Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Tume ya Taifa ya Uchaguzi nchini Tanzania NEC imesema uchaguzi mkuu wa rais na wabunge nchini utafanyika kama ilivyopangwa na hautoahirishwa kufuatia uwepo wa taarifa za uwezekano wa kutokukamilika kwa daftari la kudumu la wapiga kura katika mfumo wa kielektroniki wa BVR. Akizungumza leo jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa tume hiyo Jaji mstaafu Damian Lubuva amesema mpaka sasa tayari tume imepokea mashine za BVR 248 na kufanya jumla ya mashine walizopokea kufikia 498, ambapo tume hiyo inatarajia kupokea BVR 1600 kutoka Dubai hii leo.
Jana Mbowe wa Chadema wanasema kwamba wanadhani kuna njama kwa namna moja au nyingine kuwezesha rais au serikali yake ikae madarakani zaidi ya Oktoba. Bahati nzuri jana wakati mwenyekiti wa chama cha Chadema akasema taarifa za kusikika mtaani, na ndio maana mwanzo nikasema kwamba kwa kweli sisi kwenye tume ya uchaguzi tusingependa kujiingiza katika ubishi unaotokana na mambo ya mtaani. Tuchukue tu kwamba kutoka kwetu kuliko kusikia mambo ya mtaani ni kwamba tume aslani haina utaratibu wowote wa kuwezesha serikali ibaki madarakani zaidi ya kipindi ambacho kimepangwa na katiba.
Tuendelee na Kurasa. Mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP Dr. Reginald Mengi ameelezea kusikitishwa na taarifa zilizoandikwa na gazeti la Taifa Imara la Machi 23 mwaka 2015 kumhusu yeye, yenye kichwa cha habari Zitto amchongea Mengi kwa JK, ambalo linaeleza kuwa rais atamshughulikia Dr. Mengi. Akiongea leo jijini Dar es Salaam na vyombo vya habari, Dr. Mengi ameelezea kuwa yeye binafsi amesikitishwa pamoja na kushtushwa na taarifa hiyo ambayo ameitaja kuwa ni yenye kumtia hofu.
Hofu yangu kubwa inasababishwa na Ikulu na idara ya habari maelezo kukaa kimya kwa zaidi ya wiki tatu bila kutoa ufafanuzi wowote. Najua umakini wa kurugenzi ya mawasiliano Ikulu na idara ya habari maelezo katika kutoa ufafanuzi wa haraka wa jambo lolote linalomhusu rais. Lakini katika hili nashangaa kuona taasisi hizo zimeamua kukaa kimya na kuacha tuhuma hizo kusambaa. Hofu yangu inazidi kuwa kubwa sana kwa sababu rais ni mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama. Kauli yake kama ilivyonukuliwa na gazeti hili kwamba atapambana na mimi inaweza kuchukuliwa kama agizo kwa vyombo vya dola kuniangamiza. Kwa mfano, mwaka 1170 askofu mkuu wa Canterbury nchini Uingereza aliuawa baada ya walinzi wa mfalme kusikia mfalme akisema, na nukuu, "Hakuna anayeweza kuniondolea huyu mkorofi," mwisho wa kunukuu. Walinzi wake wakadhani mfalme ameagiza wamuue askofu huyo na wakamuua.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Taasisi ya sekta binafsi nchini Tanzania TPSF imeshauri serikali kuweka mfumo wa uwekezaji utakaowataka wawekezaji kutoka nchini China kujenga viwanda vya uzalishaji wa bidhaa mbalimbali hapa nchini badala ya safari za wafanyabiashara wa Tanzania kwenda kufuata bidhaa nchini China ambazo zingeweza kutengenezwa hapa nchini kwa kutumia rasilimali za Tanzania. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na mkurugenzi wa sekta binafsi nchini Tanzania TPSF Godfrey Simbeye wakati wa semina iliyowashirikisha viongozi wa TPSF, wafanyabiashara wa Tanzania na wawekezaji wa China wanaotoka katika jimbo la Dongguan nchini China.
Tumewaeleza kwamba umuhimu wa Wachina kuja kuwekeza Tanzania badala ya kuendekeza sisi kuagiza vitu kutoka China, kwa sababu nakisi ya sisi kuingiza vitu hapa nyingi sana iko, tunaagiza sana vitu kutoka China na India. Na tuangalie wao watatusaidia vipi, sio kuja tu hapa kwa maana ya kutengeneza masoko ya bidhaa zao. Na kitu ambacho kingine nimekiona wenzetu wa China wamekwenda mbali sana katika uwekezaji hapa duniani.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa, alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.